Tukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, ni lazima utamtaja Diamond Platnumz, lakini pia unaweza ukamtaja Harmonize pamoja na Alikiba. Lakini kumekuwa kuna story ambayo watu wengi ama wapenzi wa muziki wa kizazi kipya imewashtua kidogo, lakini huenda isiwe wewe peke yako. Ni kuhusiana na mwimbaji nyota wa muziki wa kizazi kipya, namzungumzia Hanstone, ambaye siku ya leo ameamua kuweka wazi upendo alionao kwa msanii huyo ambaye ni mmiliki wa record label ya Konde Gang na kumwambia kuwa nakupenda kaka. Imewashtua watu wengi sana kwa sababu Hanstone alikuwa anahusishwa kuwa msanii anayefuata kuja mjini baada ya Zuchu ndani ya record label ya WCB ambapo inamilikiwa na Diamond Platnumz, kabla ya mambo kugeuka na tetesi za kuwepo kwamba kuachana na lebo hiyo, ambapo siku hii ya leo ametumia Insta story yake kumwambia msanii Harmonize maneno hayo akiambatanisha na picha ya Harmonize na nukuu, "Love you bro Harmonize." Unasomeka ujumbe huo wa Hanstone kupitia kwenye Insta story yake. Lakini nyota huyo wa kizazi kipya ambaye alijipatia umaarufu kupitia ngoma yake ya Iokote aliyoshirikishwa na msanii ama mwanadada kutoka Tanzania, anamzungumzia Maua Sama, mwezi Oktoba mwaka jana, ambapo aliachia EP yake aliyoita Amazing ambayo ina jumla ya ngoma 6 na inapatikana yote kwenye chaneli yake ya YouTube. Mimi na wewe hatufahamu kitu gani ambacho kinaenda kutokea kati ya wawili hawa. Je, unadhani kuna lolote kutoka kwa wawili hawa ama utarajie jambo kubwa? Maybe huenda Hanstone akasainiwa katika record label ya Konde Gang, lakini watu wengi wanajaji kwamba alikuwa WCB na ilisemekana alitakiwa atoke kabla ya Zuchu, lakini baada ya Zuchu ikasemekana anayefuata ni Hanstone, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea pakati na kumfanya Hanstone kutoka kwenye record label hiyo ya WCB, lakini wengi walimfahamu kama mwandishi ambaye tayari ameandika ngoma nyingi za msanii Diamond Platnumz akiwepo pale WCB. Hii ni Celeb Africa TV. Mimi naitwa Mariam ambaye nahakikisha nakupa entertainment info ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter @celebafricatv.